مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, hatuna budi kila wakati kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha tena kujumuika katika siku hii, siku adhim, siku ambayo wengi wetu wako katika mughafala na wanajua kwamba leo ni siku ya Ijumaa, lakini bado hawajaamua kuja kuhudhuria msikitini kama vile alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kutekeleza swala ya Ijumaa ni kuja mapema kabla ya khatibu hajapanda juu ya mimbar. Ayuha almuslimuna ibadallah, unwani ya khutba yetu inshallah biidhnillah wa tawfiki yake tutazungumzia mada muhimu sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesisitiza kila wakati akituambia akthiru min dhikri hadhimi ladhati. Unwani yetu itakuwa ni awwalu lailatin fil qabri. Ndugu zangu katika imani, usiku wa mwanzo mwanadamu atakapotiwa ndani ya mwanandani katika kaburi lake. Usiku huu ni usiku muhimu, kila mmoja wetu takaozingatie, kwa sababu sisi sote hapa tuliohudhuria salatul Jumaa ni maiti watarajiwa. Nikisema hivyo si kwamba tuwapizana, la wa alfu la, lakini nafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kithirisheni kuyakumbuka au kukumbuka mambo ambayo kwamba yatakata starehe za mwanadamu, ambayo si mengine ni mambo ya kuondoka hapa duniani, na usiku ule wa mwanzo kila mtu utakaofikirie, kwa sababu sisi tumekuwa na ada, tumezoea kwamba kila siku twapeleka tuwasindikiza wenzetu, lakini kumbuka siku ile ambapo nao utakuwa umebebwa wapelekwa ndani ya kaburi lako. Awwalu lailatin fil qabri. Ibadallah, faraqtu mawdhi'a marqadi yawman fafaraqani as-sukun, alqabru awwalu lailatin billahi kulli ma yakun. Asema siku ambapo nimetoka mjini mwangu kwenda mji mwingine nikaacha kitanda changu, bila shaka siku hiyo nilikosa utulivu, kwa sababu ni sifa mwanadamu anaposafiri kwenda sehemu nyingine, siku ya kwanza hapati usingizi vizuri, kwa sababu hajazoea. Vile vile jua kwamba kaburi ni usiku wa mwanzo, billah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui siku hii nitakapowekwa ndani mwanandani kwangu mimi itakuwa hali gani. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumezoea sisi kuwa na familia zetu na jamaa zetu na ndugu zetu. Ukitoka tu sehemu fulani ukienda sehemu nyingine, bila shaka huwa mna mabadiliko.
Kwa hiyo mabadiliko haya, kumbuka siku ambapo utaondoka duniani, utawacha marafiki zako, ndugu zako, ahadi zako, utaenda kupelekwa mahali hamna kipumbazi chochote isipokuwa pengine kama Allah tabaraka taala alikujalie kwamba wewe ni katika wale waliopata husnul khatima, ndio upate nini? Kipumbazi. Lakini bila hivyo itakuwa ni hali nzito sana. Ndio Allah tabaraka taala atuambia katika Surat Al-An'am aya 62, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha wanadamu warejeshwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mola wao haki. Ala lahul hukm, hakika hukumu ni yake Allah tabaraka taala peke yake. Wa huwa asraul hasibin, naye ni mwepesi kuliko wote wenye kuhesabu. Yani mwanadamu atahesabiwa, sote tutarejeshwa kwa Mola wetu kama Allah alivyosema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tutakaporejeshwa kwa Mola wetu, basi tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutuhisabu siku hiyo ambapo kila mtu atahesabiwa kulingana na matendo yake aliyotenda. Ayuha almuslimuna ibadallah, mmoja katika sakaratil maut asema, vipi mimi leo nawaacha watoto wangu katika lahadha hii? Kwa nini pengine sipewe muda nikawaaga wazazi wangu? La hasha wakalla. Hivi ndivyo maisha yanamalizika, hali yangu inakuwa inazorotika, namuona malakul maut amenisimamia. Fayaqulu alhaqu tabaraka wa taala, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mpaka atakapomfikia mmoja wao mauti, aseme mmoja wao, rabbi rji'un, e Mola niregeshe. Tayari roho yako ishachukuliwa, lakini watamani wasema nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, niregeshe Mola wangu ili nipate nikafanye mazuri. Najuta sasa, nataka nipewe tena muda nirudi duniani nijirekebishe. Subhanallah, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wapi? Hayo ni maneno tu anajisemea yeye tu, lakini hamna namna, na nyuma yake mna kiziwizi. Subhanallah, na nyuma yake kipo kiziwizi mpaka siku atakapofufuliwa. Ndugu yangu katika imani, hamna namna. Sasa wajutia nini? Malakul maut ashaichukua roho yako, sasa ndiyo mwanadamu atamani kurejeshwa duniani. Alana turajiu hisabak, sasa watakujihesabia sahihi, wataka kujirejeshea hisabu yako sahihi upate kurudi nyuma. Vipi? Kaifa kunta lamma kunta fi dunya alana takufu anil maasi, e ambaye ulikuwa hujali husali ukifanya utakavyo. Ya mudbir anil masajid ma arafta sala, ilikuwa ibada ya swala si chochote kwako, wasikia adhana adhiniwa waangalia shughuli zako. Subhanallah. Ya mu'ridan anil Quran, e ambaye uliweka mgongo ukaipinga Quran ukawa huna time nayo. Ya muntahikan lihududillah, e ambaye ulikuwa hujali unaruka mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya nashian fi maasi llah, na e ambaye ulikuwa bado umezama katika nini? Katika maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Al'an aina anta qabla dhalik, hivi sasa ndio wataka uregesho duniani. Kabla ya hapo ulikuwa na nguvu zako na afya yako, ukasahau kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Hivi sasa wana roho ndio inatoka, wataka kurudi. Ayuha almuslimuna ibadallah, utalibu nafsi wa iyyakum ya mashar almuslimin an nuhayya lana nuran fi quburina fi awwali layla. Ndugu zanguni, najizungumzia mimi nafsi yangu na kuwazungumzia nanyi mnanisikiliza kwamba tujaribu kuyajaza nuru makaburi yetu, ambapo ndio hayatul haqiqiyya huwa hayatul barzakh. Maisha ya uhakika ndio maisha ya barzakh. Tujiandae vipi makaburi yetu yatakuwa na nuru. Wala yuniru alqubura illa alamalu salihu ba'da alimani billah, na wala makaburi yetu hayatakuwa na mwangaza isipokuwa tuondoke hali ya kuwa tumetenda mema baada ya kuwa tumemwamini Allah tabaraka wa taala peke yake. Ayuha almuslimun ibadallah, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba wake ila Tabuki fil ghazwa. Alivyotoka katika usiku wa mwanzo, yeye sallallahu alaihi wasallam nama wa ashabahu, wakawa wako katika kambi muaskar ile ya ghazwa Tabuk. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu atuelezea hikaya ya usiku huu katika ghazwa Tabuk, kabla mapambano vita vya Tabuk havijaanza, Waislamu sahaba ridwanullah alaihim na mtume wao sallallahu alaihi wasallam wako kambini.
Abdullah ibn Mas'ud atuelezea, faqumtu fi al-layli fanadhartu ila firashi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikashtuka usingizini nikaangalia pale mtume alipokuwa amelala, falam ajidhu fi firashihi, nisimpate kabisa, mtume kawa hayuko. Fawadhatu kaffi ala firashihi, nikajaribu kuweka mkono wangu kwenye tandiko lake, subhanallah, fa idha huwa barid, tandiko liko baridi, subhanallah, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko. Asema Abdullah ibn Mas'ud, wa dhahabtu ila firashi Abi Bakr wa lam ajidhu, nikasonga mbele kuangalia pale alipolala Sayyidina Abu Bakar na vile vile nikamkosa. Faltafattu ila firashi Umar fama wajadtuhum, nikaangalia upande mwingine pale alipolala Sayyidina Umar, lakini vile vile nikamkosa Sayyidina Umar. Abdullah bin Mas'ud amemwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko, Abu Bakar wa Umar wote hawako. Asema fa idha binurin akhir mukhayyam fi tarf almuaskar, mara nikitizama kwa mbali nikaona mwangaza mwisho wa ile kambi kwenye matente walivyokuwa wamepiga kambi, nikaufuata ule mwangaza. Fadhhabtu ila dhalika nur, nilipofika nikaenda nikapata kaburi limechimbwa. Wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam qad nazala fil qabri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremka kwenye lile kaburi. Asema mara naona jeneza la letwa, fa idha janaza ma'rudha wa idha mayitun qad sujiya fil akfan, asema maiti ametatiwa na ile kafani yake, na Abu Bakar yuko pale na Umar yuko pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Bakar na Umar, dalia li sahibukuma, nileteeni mwenzenu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka peke yake ndani ya kabri, na Abu Bakar na Umar ndio wanateremsha maiti kwenye lile kaburi. Subhanallah. Thumma baada dhalik Abdullah bin Mas'ud atuambia, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam fadama'at ainahu sallallahu alaihi wasallam, kamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam abubujikwa na machozi. Thumma iltafata ila alqibla wa rafa'a yadayhi wa qala Allahumma inni amsaytu anhu radin fardha anhum. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam abubujikwa na machozi huko ameelekea kibla, baada ya shamweka ile janaza, shaweka ile maiti, asema ee Mola, amefika jioni hali ya kuwa nimeridhika naye, basi ya Allah mwe radhi mja wako huyu. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akibubujikwa na machozi. Qala Ibn Mas'ud, qultu man hadha, nikauliza ni nani huyu ambaye anawekwa ndani ya hili kaburi? Qalu hadha akhuka Abdullah dhul Bajadin, huyu ni ndugu yako Abdullah dhul Bajadin, mata fi awwali layla, alikufa katika usiku wa kwanza katika ghazwat Tabuk. Qala Ibn Mas'ud, fawadidtu wallahi ana almayit, anni ana almayit. Abdullah ibn Mas'ud asema nikatamani kwamba mimi iwe ile jeneza inateremshwa pale iwe ni maiti yangu mimi, lakini hakubahatika yeye kupata shahada, akawa ni sahaba huyo Abdullah bin Bajadin, akawa anawekwa yeye. Abdullah bin Mas'ud alitamani kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia kwamba jioni hii nimeridhika naye, e Allah, mridhie mja wako huyu. Ayuha almuslimuna ibadallah, madha a'dadna litilka al-laila, tujiulize mimi na wewe tumejiandaa nini katika usiku huu wa mwanzo wa kaburini. Yaqulu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, al-qabru rawdhatun min riyadhil janna wa imma hufra min hufari niran, kaburi ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi na vile vile ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kana Uthman ibn Affan idha shay'a janazata baka hatta yughma alayhi fayahmilunahu kaljinazati ila baitihi. Alikuwa Sayyidina Uthman akifuata jeneza kwenda kuzika, akilia sana akilia sana mpaka yuko tunafahamu. Ikawa sasa badala ya kushughulika watu kumzika yule maiti, akawa sasa abebwa yeye, hajijui hajitambui kwa kilio, mpaka masahaba siku hiyo kumwambia, ya Uthman, mbona wewe malak, mbona wafanya hivyo, huwezi kuwa na subra, walia mpaka kupita kiasi. Sayyidina Uthman akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazili al-akhirah fa idha naja al-'abdu minhu faqad aflaha wa sa'ada wa idha 'udhiba fihi faqad khasira akhiratahu kullaha. Asema Sayyidina Uthman, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie akisema kwamba kaburi ni materemko ya mwanzo ya akhira, atakapookoka mja basi shafaulu, shaokoka, shafaulu na shapata saada, na atakapoadhibiwa kwa kuwa yeye itakuwa ni hufra min hufari niran, basi amepata hasira zote, amepata hasara duniani na amepata hasara vile vile akhira. Ayuha almuslimuna ibadallah, waladatka ummuka ya ibna adama bakia, mamako amekuzaa hali huku analia.
Wannasu haulaka yadhhakuna surura, na watu wamekuzunguka wafurahi kwamba almauludu jadid, anazaliwa amekuja duniani. Fa'mal linafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika dhahikan masrura. E mwanadamu, jifanyie nafsi yako matendo mazuri siku ambapo watakapolia wao, siku wewe ukifa, wao wanacheka na furaha wakijua kwamba wewe umepata husnul khatima, Allah tabaraka taala amekuruzuku shahada. Ayuha almuslimuna ibadallah, usiku wa mwanzo wa kaburi ni usiku mzito. Kwa mu'minin salihun fi aqidatihi sayanja, kwa yule mu'min ambaye kwamba atakuwa amekufa na aqida yake sahihi, amepata husnul khatima, basi atakuwa katika neema kubwa, atakuwa raudha min riyadhil janna. Na yule ambaye kwamba haikuwa ni raudha min riyadhil janna, kumbuka mwenye tabaraka anavyotuambia, watahduthu dhulmatun min ba'di nurin wajifatun laysa yaktumuha bukhurin watahmiluhu ar-rijalu ala futurin min kusurin muzahraqatin ila baiti turab. Kwa yule muovu pale kaburini patazuka giza totoro, watahduthu dhulma min ba'di nur wajifa, ule mfu wake hautofichika hata zikatwa perfume za aina gani. Wanaume watambeba kwenye mabega yao akimpeleka kule, ni basi tu, hakuna budi, ni lazima upelekwe. Mwema atasema kadimuni kadimuni, na yule mbaya itakuwa ni maangamivu kwake, atapiga makelele. Ayuha almuslimuna ibadallah, fakaifa idha humilta ila dharihin, itakuwaje siku hiyo umebebwa unapelekwa ndani ya kaburi lako? Fakaifa idha humilta ila dharihin wa lam taqbal maqalatan min nasihin, ulivyokuwa duniani hukukubali nasaha, hukukubali mawaidha, hukukubali akhlaq, tarbia njema unazofunzwa, umekuwa subhanallah unakhalifu sheria za Mwenyezi Mungu, umekuwa as. Lam taqbal maqalata min nasih wa fi dunyaka kunta biha shahihin, na ulivyokuwa duniani ulikuwa ni bakhili mkubwa sana, hata katika khairat hutaki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakam raihin fina sahihin na'atuhu nu'atuhu qabla sabahi, ni wangapi na wangapi tuliokuwa nao walikuwa wazima asubuhi, kufika jioni tuambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au siku kucha amelala vizuri, asubuhi amshwa, badala kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatna ilayhi nushur, kumbe amelala kabisa, fo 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 fo, malakul maut amechukua roho yake ndani ya usingizi wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, tadhakkar hadha alyawm, kumbuka siku hii, siku ambayo usiku wako wa mwanzo hapa duniani. Dumu katika taa, ukijua kwamba sisi sote ni wapita ndia, sisi sote ni wasafiri. Katika wema waliotangulia, mmoja alikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akizunguka na gari lake akigawanya sadaka, akiwasaidia madhuafa na maskini. Gari ilipopata accident, alikufa kwenye accident huku asoma Quran, subhanallah, na huku alikuwa hajamaliza kugawanya khairat sadakati ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku husnul khatima kwa kuwa alikuwa katika khairat, agawanya sadaka kwa maskini. Na mmoja katika wema waliotangulia alitoka yeye na mke wake katika sehemu ya Riyadh kule Saudi Arabia, anaelekea wapi? Kwenda kutekeleza umra. Wa kanat zawjatuhu saimatun qa'imatun waliyatu lillah, alikuwa mke wake mwenye akhlaki mzuri, afunga funga za sunna, anashughulika na ibada na taa, anamwogopa Allah tabaraka taala, anamtii mumeo. Wanatoka sasa mume na mke wanaelekea kwenye ibada ya umra, kutoka Riyadh kuelekea wapi? Kuelekea Maka. Wakaenda, Allah tabaraka taala akawajalia kutekeleza ibada ya umra. Sasa wakati wa kurudi, wa kabla safari, na kabla hajasafiri kule, yule mama mwema akaandika wasia wake kuhusu yeye na mumewe na watoto wake. Na hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu hafai zipite siku mbili bila kuandika wasia wake. Labudda an yakuna wasiyatahu maktuba khilal al-yawmain. Lakini sisi wengi leo tumeghafilika, tuandike wasia, tuona tuishi milele. Wasia ni muhimu, kila mzazi, baba, mama, watoto pia ambao kwamba na majukumu washakuwa wazazi vile vile waandike wasia wao. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Asema wakati wa kurudi, angalia Mwenyezi Mungu vile anavyotuambia katika hii sura kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haibadiliki. Wewe ishi utakavyoishi, lakini kila mmoja wetu kishaandikiwa ni siku gani ataondoka hapa duniani, na wakati ukifika hakuna mkubwa hakuna mdogo. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sisi tuishi tu tuona Tusahau tu, na shetani ana nguvu sana, anatushawishi tu, ametuwekea dunia, tuhangaika na dunia tu, kila ukitafuta unaona bado hujatosheka, mpaka kwa njia ya riba watafuta umiliki tu, lakini tumesahau ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati ghafilun. Si twajua tu waliokuwa hapa duniani starehe tu, lakini tumeghafilika kwamba kuna siku utaondoka, na hii siku lazima tuikumbuke kila siku. Katika safari yao kurudi njiani, kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, infajarat itarati sayara, ile gari ikapasuka, tairi yake ikapinduka mara mbili, na yule mwanamke subhanallah akawa ni mwenye kudhurika na ile tairi pale pale akafa, walakinaha matat shahida. Yaqulu alhaqu ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayiatihim fi ashabil janna wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Subhanallah, ajali ikatokea kwa bahati mbaya, mama akafariki au mke akafariki, mume ndo akatoka hali akiwa ametoka salama. Subhanallah, akasimama pale amuone mkewe yuko kwenye sakaratul maut, yulaqinuha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Qalat li zawjiha, akamwambia sasa mwanamke kwenye sakaratul maut kalimatu tauhid atoka na huko amwambia mumewe, afa Allahu anka alliqa'u fil janna, Mwenyezi Mungu kusamehe mume wangu, tutakwenda kukutana peponi kesho. Baligh ahli salama, nifikishie wazazi jamaa zangu salamu. Jamaa zake kina nani? Ameacha watoto wake nyumbani, ameacha wazazi wake baba na mama, mwanamke ameaga dunia, ustushhida, bimaana akapata shahada, kwa sababu ni mautul faj'a. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mautul faj'a tarafatu lilmu'mini wa ukhudhu asafin lilkafir, kifo cha ghafla kwa mu'mini ni rahma, ni katika alama husnul khatima, na kwa kafiri kikimjia basi ni adhabu kabisa, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kafiri amekufa ghafla bin kwa ni mtu peponi, la abadan, itategemea na matendo yake. Lakini kwa mu'min Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni rahma kwa mu'min. Na katika dalili za kiyama ni mautul faja, huyu kafa kwenye ajali. Allah anasema walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Na wale walioamini na dhuria zao wote watawafuata wale wema. Hawa ni wema wametangulia, na watakaokufa katika familia yao wote watafuata silsila ile ile ya watu wema waliodumu katika tauhid na aqida sahiha. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuangalie sasa hali vile inavyokuwa. Alivyorudi sasa huyu baba nyumbani kwa peke yake, fadakhala baitahu wastaqbalahu atfalahu, akaingia nyumbani kwake. Sasa afikiria atakutana vipi na watoto wake. Wakana almawqifu rahib, na ilikuwa hali ni hali ya kuhuzunisha kabisa. Kuingia nyumbani, qalat lahu tifla min banatihi aina ummi, aina ummi, fayujibu rajul sawfa taati. Auliza binti yake mdogo, baba, mama uko wapi? Mbona umerudi peke yako? Mama uko wapi? Baba mwambia subiri, mamako atakuja. Fatakulu tifla la wallahi la budda an ara ummi, niambie baba, pesa ni yako, mama uko wapi? Nataka kumwona mama. Wa indaidhin inhara rajul walam yatamallak bi nafsihi, na kwa hali hiyo sasa akawa hana la kumwambia, wala yajid jawaba libnatihi, akawa kosa hajui atamwambia nini binti yake, kwa sababu mamake tayari kisha kufa. Amwambia saufa tarayina ummuki biidhnillah, saufa tarayinaha fi jannatin ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, utamuona mamako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Pepo hii imeandaliwa wale waja wema. Ayuha almuslimuna ibadallah, fa'mal lidari ghadan ridwanu khazinuha, fanya matendo mazuri ujiandae na kesho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ridwani ndiye khazin wa hiyo pepo, malakul janna, wale malaika ambao kwamba wameshika funguo za peponi. Aljaru Ahmad warrahmanu baniha, jirani yako peponi kesho ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warrahmanu baniha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyejenga hii pepo. Kusuruha dhahabun walmisku tinuha, kusuruha, pepo hii zile kuta zake au mjengo wake ni dhahabu na miski ndiyo udongo wake uliojengwa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wazafaranu hashishu nabitu fiha, na zafarani ndio mimea ambayo kwamba imepandwa ndani ya pepo hiyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, tujitahidini katika kutenda mazuri ili kesho Allah tabaraka wa taala aturuzuku kwenye firdausil a'la fil janna. Ayuha almuslimuna ibadallah, hal a'dadtum liawwali laylatin fil qabri, Tujiulize tena swala hili. Je, tumejiandaa sisi usiku huu wa mwanzo kaburini? Mtu mzima ambaye kwamba ushavuka miaka 70, wacha miaka 70 ni mingi wallahi, waishi kwa bonus. Ukivuka miaka 63, umri alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar, basi tayari wanaishi kwa bonus. Kidogo aliyetajawaza ni Saidina Uthman, aliishi akiwa na umri wa miaka 82. Lakini sisi tunaobaki hapa, kumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 na baina ya miaka 70. Tukiwakumbuka wenzetu, marika zetu ambao kwamba wametuacha, wameenda mbele za haki, na pengine wadogo wetu, kwani sisi tulibakia duniani tuna akili gani au tuna njama gani? Mbona Allah ametubakisha? Wale wadogo wetu tumetangulia. Hilo pia lifikirie, kwa sababu idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kitu ambacho kwamba kitamfaa mwanadamu ni amali yake, kesho ndio itakwenda kumliwaza pale ndani ya kaburi. Ayuha almuslimuna ibadallah, barobaro ambaye kwamba unaghurika na ubarobaro wako, kila ukiambiwa achana na uraibu, achana na ulevi, achana na mongoka, bado wewe unaenda starehe. Umesahau kwamba namna utakavyofanya malakul maut wakati wowote atakuja kuchukua roho yako. Akikupata kwenye maasi, basi itakuwa balani zaidi, na akikupata katika taa, basi hanian laka ayuha almuslim, iwe mwisho wako utakuwa ni nini? Ni shahada na husnul khatima. Ayuha almuslimuna ibadallah, hal a'adadta li awwali layla, je, tumejiandalia usiku huu? Aiqadhani Allah wa iyyakum fi raqdati alghafilin. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuamshe mimi na wewe katika mughafala mkubwa tulionao leo. Tumeghafilika, dunia malizika, lakini bado sisi tunajaribu kuipapilia. Ndugu zangu katika imani, kumbuka kwamba wakati wowote sisi, wakati wowote tuwe katika maandalizi. Wacha kesho, saati, dakika hizi zikipita, pumzi kupandisha na kuteremsha, hujui hali yako itakuwa vipi. Leo ghafla ni mzima, kesho ni mgonjwa. Leo ni hai, kesho ni maiti. Ayuha almuslimuna ibadallah, kuikumbuka siku hii ndio tutakaa chini sisi tujaribu kujifanyia muhasabatu nafsia. Wapi nimemkosea Allah tabaraka wa taala, nirudi kwake. Wapi nimekosana na ndugu yangu, niende katafute suluhu, tupatane, ili nikiondoka nisione mtisi yote hapa duniani. Ayuha almuslimuna ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhil masir. Ibadallah, usikum wa nafsi adh-dha'ifi bitaqwa Allahi wa ta'atihi falaqad faza almuttaqun. Wa'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala salla ala nabiyyihi wa lam yazal amiran lakum wa ta'lima, faqala azza min ulah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضوان الله عليهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة الكرام البررة الذين بايعوا نبيك تحت الشجرة، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المؤمنين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم أطعم جوعاهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم اغفر جميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا